Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Naitwa Askofu Oswald Herman Mlai, ni katibu mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano nchini Tanzania. Jumuiya hii ya Maridhiano Tanzania ilianzishwa tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2015, ilipata usajili na ilizinduliwa katika viwanja vya Karimjee na aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Lameck Mwigulu Nchemba. Na jumuiya hii ya Maridhiano ni jumuiya ambayo imepatikana kwa juhudi za dini kuu mbili, Ukristo na Uislamu, kwa lengo kubwa la kuwa daraja kati ya serikali kwa ajili ya kuhakikisha inashughulikia masuala yote ya amani na utulivu katika nchi yetu, na kwa kuchochea amani na tofauti zinazoweza kujitokeza baina ya dini zetu mbili. Na jumuiya hii ina uongozi wake kuanzia ngazi ya mkoa, taifa mpaka ngazi ya kitongoji. Ngazi ya taifa wapo na mkoa watu 10, wilaya watu 10, kata watu 10, vijiji au mtaa watu 10 na kila kitongoji watu 10 nchi nzima. Tumekusudia kufanya kongamano hili kubwa la kihistoria mjini Dodoma kwa sababu kwanza ndio makao makuu ya nchi, lakini pia kuna mada ambazo zitatupelekea kwenye ile kongamano. Kama mnavyofahamu, kulitokea ugonjwa wa corona nchini. Alikuwa bega kwa bega na viongozi wa dini kuhakikisha tunamuomba Mungu kwa kila mtu kwa imani yake na kwa itikadi yake mpaka Mwenyezi Mungu akatukomboa na corona ambaye dunia nzima mpaka sasa bado ipo. Kwa hiyo lazima tumpe pongezi kipekee, lakini pia tuipongeze serikali ya awamu ya 5. Wenyewe waandishi wa habari mnaona kazi serikali ya awamu ya 5 imefanya. Tumeweza kuwa na ndege zetu wenyewe, tunakuwa na reli za kisasa, barabara mnavyoona sasa hivi. Yaani maisha yamekuwa ni nafuu katika hali ya kiuchumi. Kwa hiyo lazima tuipongeze serikali na mihimili yake yote mitatu kuanzia bunge na mahakama. Lakini kama mnavyofahamu kwamba tuna kipindi cha uchaguzi. Tayari tume ya uchaguzi imetangaza tarehe ya uchaguzi na kampeni. Kampeni ambazo zitaanza tarehe 26 mwezi wa 8 hadi tarehe 27 mwezi wa 10 na uchaguzi utakuwa tarehe 28. Kama mnavyofahamu, viko vyama vingi ambavyo vimekusudia kupitisha wagombea mbalimbali kwa ajili ya kugombea. Sasa kama viongozi wa dini lazima tutoe mawaidha. Wenyewe mnakumbuka hapa nyuma mlikuwa mnaweza kuona mwanasiasa anatoka kwenye jukwaa la nje anaenda kanisani, hivyo haki, lakini wakati mwingine atumia misikiti. Kwa hiyo tumesema hapana, sisi viongozi wa dini tunaweza tukawa sababu ya uvunjifu wa nini? Wa amani. Lazima wagombea wote tuwaambie kwa hadharani siasa zao, wagombane kwenye majukwaa, waendeshe siasa safi. Sisi tutawaombea hatimaye kupata kiongozi aliye bora. Lakini pia tutoe makemeo kwa viongozi wa dini wanatoa fadhila kwa waumini wao kufanya madhehebu yao au makanisa yao, misikiti yao kuwa majukwaa ya kisiasa. Hatutakubali, tutakemeana pale. Lakini pia tutawasa hao wagombea, tunahitaji kampeni za ustaarabu. Nchi yetu ni nchi ya amani, ina utamaduni wake, ina heshima, ina maadili tunahitaji. Lakini pia hata wakati wa uchaguzi tufanye uchaguzi kwa kanuni na sheria zilizowekwa na tume ya nini ya uchaguzi, kwa uvumilivu mkubwa na amani. Lakini pia tukubali matokeo. Hayo ndio mada kubwa. Lakini pia tutakuwa na mada inayozungumzia amani ni nini. Tutakuwa na walimu watazungumzia nini amani. Lakini pia tutazungumzia uzalendo, nini uzalendo. Lakini tutakuwa na mada inayozungumzia kampeni za ustaarabu, lakini mada inayozungumzia uchaguzi wa amani na utulivu. Kila mkoa unatoa mashehe 10 na maaskofu 10 nchi nzima, na kila wilaya zinatoa mashehe 10 na maaskofu 10 nchi nzima. Lakini kwa mikoa kama ya Dodoma ambaye ni wenyeji, kila mkoa utatoa mashehe 10, maaskofu 10, kila wilaya mashehe 10 na maaskofu 10, kila kata mashehe 10, maaskofu 10, na kila kijiji mashehe 10 na kila kitongoji. Kwa hiyo tunatarajia kuwa na watu wasiopungua 10,000 viongozi wa dini kutoka nchi nzima. Na Maridhiano Tanzania ina uongozi mikoa yote. Kwa hiyo mikoa yote ya Tanzania itawakilishwa na viongozi wa mikoa na wilaya. Lakini pia kama unavyofahamu, dini zetu asili yetu imetoka nchi za nje. Uislamu umetoka nchi za Asia, unafahamu, na Ukristo umekuja na nchi za Magharibi labda namna fulani. Kwa hiyo mabalozi wote wa nchi zinazowakilisha nchi zao za kidini, kwa mfano balozi wa Saudi Arabia, balozi wa Misri, balozi wa Syria, balozi wa Irani, balozi wa Uturuki, balozi wa Italy, Ujerumani, na zile nchi zote. Lakini mpaka sasa hivi tumealika mabalozi zaidi ya 45 watakaofika. Lakini tumemwalika mwenyekiti wa vyama vya siasa, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi atualikie wagombea wote waliopitishwa na vyama vyao ngazi ya urais na ubunge waje Dodoma tuwase pamoja.
Jina ninaitwa Doris Sospeter Nungu, ni mwenyekiti DW mkoa wa Dar es Salaam. Zumuni kubwa na lengo kubwa ambalo tunalo kama wana DW Wa mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda Dodoma kwenye kongamano. Kikubwa zaidi ambacho tumelenga kule ni kuhakikisha kwamba tunasimama kwenye dua na maombi kwa ajili ya amani ya taifa letu la Tanzania na hasa uchaguzi huu ambao uko mbele yetu, kwamba tunajua kwamba sisi ni watu wa dini. Kama ni watu wa dini, ni lazima tusimame katika zamu kwa ajili ya dua na maombi kuhakikisha kwamba taifa letu linakuwa salama. Tunajua katika mambo ya siasa kuna kuwaga na mambo mengi sana, kunakuwa umwagaji wa damu, lakini sisi kama watu wa dini kwamba lengo kubwa ambalo tunalo kuhakikisha kwamba tunasimama kwa ajili ya dua na maombi ili amani izidi kuonekana katika taifa letu na nchi yetu kwa ujumla. Changamoto zipo, changamoto hazikosekani. Changamoto ni zipo hasa katika kuhakikisha kwamba tunapata watu wale ambao tunaenda nao Dodoma. Kwa kweli ni changamoto kuwapata watu ambao watu wa dini, si watu wote ni wa dini. Anaweza akawa wa dini lakini hajasimama katika ile imani. Kwamba tunampataje yule mtu ambaye kwamba amesimama na Mungu kweli kweli, kwamba atakuwa ni wakili mwema wa siri za Mungu, kwamba kwa ajili ya kusimamia hayo ambayo tunataka tuyaombe maombi yetu. Kwa hiyo ni changamoto kwetu kwamba nani ni nani ambaye anastahili kuwa pamoja na sisi, kuambatana na sisi kwenda kwenye hii shughuli ya kongamano la maombi.
Kwa jina naitwa Aza Zakuane. Mimi ni katibu wa Jumuiya Maridhiano Tanzania mkoa wa Dar es Salaam, idara ya wanawake, kwa kifupi tunaita DW. Leo tuna kikao chetu, tuna mkutano wetu wa ziara ya katibu mkuu katika kuhamasisha kongamano la Dodoma kuiombea nchi ya amani. Kongamano linategemea kufanyika tarehe 24 mwezi wa 8 mkoani Dodoma. Maandalizi yanakwenda vizuri. Sisi Dar es Salaam tuna wilaya 5, lakini tuna kata 102, tuna mitaa mingi mno. Takarajia kwenda kwa wingi mno kwa sababu tumeshapanga mipango mkakati ya safari yetu. Na hapa leo tuko kwenye hamasa ya safari ya Dodoma. Viongozi wa dini, sisi Jumuiya ya Maridhiano ni mkusanyiko wa dini mbalimbali. Hatuingili uhuru wa mtu kuabudu. Lengo letu kubwa ni kusimamisha na kusimamia amani ya nchi. Kwa maana hiyo sisi ni viongozi wa dini. Tunakaa pamoja Wakristo, Waislamu, wa Masai, wa machifu kwa ajili ya kulingania dini. Kwa maana hiyo basi lengo kubwa la mkutano huo wa Dodoma, la kongamano hilo, ni kuombea nchi katika uchaguzi unaotujia mbele yetu, kuhamasisha za amani, kuondoa kampeni za matusi, lakini kupelekea uchaguzi wa amani na salama. Kwa sababu sisi ni viongozi wa dini. Wale waumini wale wanaokwenda kuomba kura ni waumini wetu makanisani, misikitini. Kwa hiyo kwa kupitia sisi viongozi wa dini tunaweza kupata amani zaidi katika nchi yetu.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.